Naam, bwana Mchome, nusu fainali ya kwanza imetamatika hapa katika dimba la New Amaan Complex, Young African dhidi ya Azam FC, na nilizungumza kuelekea kwenye mchezo huu na ukatabiri ukasema kwamba Yanga kitu ambacho natamani kukifanya ni kuwatandika hawa lambalamba pamoja na Simba Sports Club kwa kile ambacho ulikizungumza kwa ile ambayo ni motisha yao ama ile kile kitu ambacho wanakitamani na kuweka yale maono kwenye msimu huu. Kitu gani ambacho umekiona kwa Young Africans hii leo?
Kwanza kabla sijakwambia, kipindi nakuja nilikuja na begi kubwa la nguo kwa sababu niliamini huku nitakaa siku karibia 5. Unajua kwa nini? Yanga Afrika ni gari limewaka. Gari la Yanga limewaka, na hii performance Yanga anayoonyesha, end of the day tutakuja kuti finali. Ndio hii hapa. Watati finali, watatu Mwanangu, wewe nikwambie kitu.
Sasa tunakuja.
Sawa. Sele bobo. Mimi nachowashauri, performance ya Yanga hii hatuiwezi. Kocha alikuja wa Simba pale. Oa zinapigwa pasi, yanafungwa magoli kwa mara ya kwanza, kocha wa Simba ana smile. Yanga anafunga magoli, kocha wa Simba ana smile, anatabasamu, anasema oh my God, hii ndio timu ya ndoto yangu. Brother, Yanga ina process, haina magoli ya butubutu, haina magoli ya bahati nasibu. Leo Azam kagongewa mpira hadi Ibenge anakuna upala. Yaani upala unakuna uliona wapi wewe?
Leo hakuna lawama za kwamba tumeonewa hapa, tumeshikwa hapa.
Yaani wewe Yanga mchambue unavyojisikia, lakini Yanga akiingia uwanjani anabonda yoyote. Yaani kosa watu walilolifanya ni kumuhusisha Yanga na upangwaji wa matokeo. Kila atakayekaa kwenye line ya Yanga sasa hivi, ukipigwa goli 2 jipongeze, hasa matokeo anashangilia.
Lakini natamani kuna watu walikuwa sasa kwenda kuna mkono hapa.
Oya, Pedro aliangalia akaona goli 5, akaona kwa nini ni waharibu wachezaji wangu kisaikolojia. Bado na michuano mikubwa inayofuata akafanya sabu, akatia vijana akagongane gongane, game ishe. Aya, Pedro anajua, akamwacha Pacome, akamwacha Allan Okello, akamwacha nani Damaro Camara, Azam alikuwa anakufa goli 5. Mimi kitu ninachokuhakikishia, Florent Ibenge ni kocha mdogo. Ibenge alikuwa anabebwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Mimi kila siku naongea kauli, watu wa Yanga wanielewi. Ibenge alikutana na mechi tafu wa kawaida.
Acha bwana.
Leo kafundishwa mpira. Yaani Pedro alimwangalia akaona mzee kuna upala, akasema nimfanyie hesabu kidogo nisimdhalilishe.
Fundishwa.
Makocha wana asili ya kulindana bro.
Sasa wanamsubiri mtani wao.
Ndugu yangu, mimi nasema hivi.
Anakuja. Simba Sports mnaenda?
Wallahi kwa hii performance niliyoiona tusiendi.
Unajivunja kesho.
Tujivunje. Mimi nakwambia Yanga yuko serious.
Sasa huoni kama kutakuwa ni uteja kwa Mlandege?
Nishakwambia hivi, Yanga anataka makombe yote na yoyote atakayekaa kwenye njia yake anadhalilika. Mimi nipo kuangalia burudani. Wazee wa burudani tu. Haya. Yanga Afrika anagonga mpira hadi unasikia mwili unasisimka hivi.
Kwanza umefika saa ngapi? Maana mimi nimekuacha da.
Mwanangu, mimi nimefika hapa saa 12:30. Hima hima boti ilisimama, mimi nikaogelea. Haya. Na wai burudani, boti imesimama, mimi nikaogelea.
Ndio.
Mbio na wai burudani kwa sababu najua Yanga Afrika akiwepo uwanjani. Anakonga moyo wa kila shabiki. Leo Steve Barker kwa macho yangu mawili namuona anatabasamu goli la pili.
Bana pasi ya Allan Okello assist yake.
Kocha wa Simba. Brother, mimi niliwaambia hivi, katika makosa ambayo bodi ya ligi walifanya ni kumfungia Mudathiri Yahya ya basi. Allan Okello akicheza dimba la kati ni hatari zaidi ya bunduki. Yule mshikaji ana mguu wenye jicho zaidi ya darubini Allan Okello. Mimi niwaambia bora hata Mudathiri akiwa pale namba 10 mambo yakawa mepesi kwa upande wetu. Lakini Allan Okello akisimama pale kati, nyuma yake atasimama Duke Oga Abuya mwanaume. Afu nyuma ya Duke Oga Abuya kuna ule msukuma Damaro Camara. Wakitengeneza zile triangle afu Maxi Mpia Nzengeli anapepea pepea pale kati. Oya, kikosi kigumu. Yanga yuko pale anataka kila kombe. Kila kombe msimu huu. Mimi nasema, mimi kwa kweli Yanga simuwezi. Mimi Mchome.
Wewe Mchome.
Mimi maoni yangu Yanga simuwezi. Sijajua wenzangu mnaonaje.
Wakati jana wametamba kabisa wakasema kwa kuwa kile ambacho kimetokea na matumaini yao wameamua kupeleka uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Kaka nisikilize.
Ukiamini kwamba wanakutandika hapa.
Mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kupeleka mechi Meja Isamuhyo. Unajua pichi ya hapa Amaan Complex huwezi kufanisha na pichi ya Meja Isamuhyo. Tumeenda kupunguza magoli. Oya, ukimwangalia Damaro anacheza kwa hasira. Allan Okello kwa hasira, Pacome kwa hasira. Nani anaweza kuhandle hasira za hawa wachezaji? Meja Isamuhyo kipiga pasi hapo inaenda huko. Na tuombe Mungu sikio mvua inyeshe.
Hamna maelekezo pale.
Maelekezo ya nini?
Kaka, kama tungeleta hii mechi hapa Zanzibar tungezalilika. Mimi niwapongeze sana viongozi wangu kwa maamuzi sahihi ya kupeleka mechi pale. Otherwise tungezalilika. Huyu Yanga gari limewaka. Yanga anachezaga kimasiala masiala raundi ya kwanza. Ikifika raundi ya pili engineer anawauliza wachezaji, mnanidai? Nataka kombe.
Walisema leo bwana viongozi wao wakubwa hawapo.
Nisikilize. No engineer, no problem. Yanga ishatengenezwa na kocha na benchi la ufundi. Sawa. Engineer yuko kule anaongea nao video call. Mnanidai? Mnanidai? Anayenidai anyoshe mkono hayupo. Kambabueni Azam. Kama kocha angeacha leo Azam. Ala. Wananchi! Wananchi! Nikisema Yanga mnasema bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Hatuji.
Paredi vipi paredi?
Mwanangu leo niwaambie kitu kimoja. Kwenye paredi ya Yanga itakuwa ina kombe la Muungano. Kwenye paredi ya Yanga ina kombe la NBC, kwenye paredi ya Yanga kuna kombe la CRDB, kuna kombe la ufunguzi wa ligi wanalo, tusisahau. Kuna mapinduzi pale. Tukubali itakuwa hivyo, tukubali itakuwa hivyo. Mwanangu ni sawa sana pisi imekuja geto afu ushaifukuzia muda mrefu mwanangu. Wewe kama mwanaume unafanyaje? Lazima umalizane nayo. Kwa Yanga sasa hivi tushawatia hasira, kuwaambia Yanga wanapanga matokeo mechi zao ni kosa kisheria. Kwa Yanga nataka waonyeshe jamii kwamba jamani, mimi nashinda kiuwezo. Kila anayekaa kwenye njia ya Yanga atapata dozi kulingana na idadi na kiwango chake. Azam ampata goli mbili ikafungwa kwa sababu ya kiwango chao. Kuna timu mimi subiri nisiongei mengi. Dabi inaweza kapigwa nyingine hapa, muone balaa.
Unaiona dabi MCHOME?
Mimi naiona kwa sababu maamuzi kocha alikuwa na smile bana. I don't know ndani ya moyo wake alikuwa anatetemeka kiasi gani au alikuwa anafurahi. Maana kutabasamu kuna njia nyingi, kuficha uoga na hofu au kuenjoy. Kwa sijui ile smile ya kocha ya Simba ilikuwa la nini, lakini formation anayocheza Yanga, kocha kaandika hadi kachoka. Walikuwa na daftari pale, anambia noti hiyo. Pacome akipiga shika anambia noti hiyo. Pacome akichukua mtu anambia yule wa pembeni yake andika hiyo. Kaandika kurasa 5, kachoka. Kaambia kocha tutaandika hadi lini? Umeelewa? Kwa Pedro alivyoona jamaa kama anasoma mbinu akatoa wote, akaingiza wengine. Akaacha tu GG, Azam apata hata goli la kushangilia. Ila alikuwa na uwezo wa kutoa bila Azam kupata hata on target.
Yanga kumekuwa na namna ambavyo Damaro akitoka magoli yanaingia.
Nisikilize, ile ni mbinu ya mwalimu. Ile ni mbinu Yanga kajivunja makusudi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usimtongoze mtu unamfokea. Hawezi kukubali yani ume nakupenda. Huu vipi? Mtongoze kitaratibu. Bana mimi mstaarabu. Sitokuumiza. Wewe nisikilize mimi, wewe njoo. Tunaitwa finali, huu mtego. Huu mtego. Yanga atatuzalilisha kwa sababu Yanga ashajua Meja Isamuhyo kuna sare. Kwa sababu kiwanja sa kiruhusu Allan Okello kupiga pasi, kwa anataka amalizane na sisi hapa hapa tuweke kwenye mabango. Mimi nawajua nia yao. Yanga, sikiliza nikwambie, Yanga ana dabi Mei 3. Acheze dabi tarehe 29. Kama ana malengo mengine ni nini? Anataka tumalize mapema. Mimi nawashauri wanangu tujivunje kesho. Mimi ushauri wangu ni huo ndugu waandishi.
Unaona Simba wakijivunja?
Hatuna energy ya kucheza mechi mbili ndani ya siku 4, game tafu. Nisikilize, tucheze tarehe 29, alafu tupumzike siku 2, siku ya 3, siku ya 4 mechi. Haiwezekani. Yanga ana hiyo energy kwa sababu ana kikosi kipana. Sasa tujidanganye, tuje dabi, tucheze dabi hii ya hapa Zanzibar. Kule Selemani Akabi yule wanaochoka ni mabeki wa kina Rushaina. Rushaina atapigwa viatu na Damaro. Damaro akipewa kadi ya njano anatoka. Wanamtoa sabu, alafu wanaingiza watu wengine wa kazi. Mimi nakwambia.
Lakini kesho tutakuwepo na ishuhudia.
Hapa Zanzibar ni nchi ya amani. Atakaye na haja. Mimi lazima nije nishuhudie timu yangu. Tunautaka? Tunautaka? Au tunakimbia tunautaka? Wanaimbaga huyo mtoto. Wananchi! Pamoja sana.